Na sasa mtazamaji, tunazamia swala zima la utata wa uajiri na hata upandishwaji wa vyeo kwa walimu. Kumbuka siku ya Jumanne vilevile chama au tume ya huduma kwa walimu nchini TSC ilikuwa imefika mbele ya kamati ya elimu bungeni kujibu maswali ya ni kwa njia ipi au mikakati ipi wanatumia au hata ni vigezo gani wanatumia kuweza kupandisha walimu hawa vyeo, na ikidhihirika kwamba asilimia 60 ya waliopandishwa vyeo ni wa kutoka katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo kuna madai ya upendeleo wa kikabila, kisiasa na kikanda. Asilimia hii 60 ilijumuisha walimu kutoka maeneo ya Kikuyu, kutoka Luo, Luhya, Kisii na miongoni mwa wengine, lakini wale wengine kutoka maeneo ya kaskazini mashariki mwa taifa hili wakawa wanapata idadi ndogo tu ya walimu ambao waliweza kupandishwa vyeo. Na hili sasa linaibua hisia mseto, na nitakuwa nalielekeza kwako Christine kuhusiana na ni sadfa au ni bahati mbaya kwamba hawa wengine hawapati nafasi kupandishwa vyeo ikilinganishwa na hawa wenzao wa kutoka katika jamii, kwa mfano jamii ya Kikuyu, jamii ya Luo, jamii ya Luhya, Kisii na Kalenjin. Inakuwaje?
Asante sana Andrine. Kuna comment yenye nilikuwa nataka kumake tukiongea juu ya the other topic that has just ended, which I want to conclude.
Okay.
Yeah, tukiongea juu ya walimu, tunaongea juu ya wanafunzi. I think there's something we really forget, that we are really playing with a whole lot of group of people who are very important in this country. And those are the children wenye tunapeleka maneno yao hivi na hivi na huku na huku. Hawa wanafunzi, sisi, if someone ever played with us during that time, would we be here? That is a question we need to be asking ourselves. So even as we are shattering the government and throwing things and doing that and that, let's think about these children. Mimi niko na mwanafunzi yako grade 9 na nasikia mwalimu hapa anasema kuna hofu. Sisi ndio wale na niko na hata wa form 4. Sisi ndio wale tunapiga simu tukiuliza, are they going to sit for exams? There's a lot of anxiety going on. So kama wazazi tuko anxious to this level, what about our wanafunzi? Why can't we give them hope? Tuwaambie, tuwajue kuna, just say we are okay. Hakuna pesa ya kulipa fees, unaambiwa unarudi nyumbani, alafu unaambiwa saa hii hamtafanya mtihani until mzazi wako alipe 7,500. Mzazi ako na fee balance ya 50,000 shillings. I mean, why are we in this state? So tukielekea kwa nini, kwa that is the feeling of all parents, 70% of parents as I talk about what is happening now. Now, when we are talking about teachers and teacher employment and why, yeah, kwa nini tunaona some counties or some communities wako na higher percentage maybe of promotions.
Promotions.
I was a teacher before and I know what happens in that place. So there's a lot of who do you know and hand holding. So tukiangalia maybe tunaona Rift Valley, Luo Nyanza and those places, we may start to think hawa wako na connection gani? I watched a video clip, which I think all of us watched, where there was an MCA, was it an MCA or somebody was talking and telling people, mabarua ziko kwa county. Yeah, kama watu wako wajaenda kuchukua mabarua. And then I called home and asked, hii barua zinapeanwa kwa county, do you also have them? Why are you not calling barazas to tell people to come? And nikaambiwa huko kwa hana, ye hana hizo mabarua, hajui hizo mabarua zinatoka wapi. So that could be where all this is happening, because kama kuna mtu ako na TSC is giving those employment letters. Before, when I was a teacher, we used to wait, I think, for 3-4 years, alafu watu wanakuwa employed. But you would find that some people wanamaliza na wanapata job. So what criteria are they using to get jobs immediately, and yet others have to wait until a certain period for them to get? So it is by design. It is by design that some communities would get these employment letters, and this is a big gap for TSC. It is wrong for them to do that, because there are others who are genuinely waiting for their turn to get so that they can get these employment letters. Let's talk about merit also. So there's also employment or promotion on merit, which is supposed to happen so that you also share how good are your children performing, the students you're teaching. So based on the results of what, actually the policy is very, very clear, but the undertones and the things that are happening, It is so noisy and there's a lot of nipatie hii pesa so that I can do that. So if they say you have 8 straight A's and maybe you're in this particular job group, then you are supposed to be promoted, and it doesn't happen. Another one comes. So teachers work very, very hard, including finding ways to make sure that children pass so that they can be promoted. So it is supposed, on paper, the policies are clear that promotion should be based on performance. It should be based on when were you employed. It should be based on what papers do you have. But kwa ground, things are always different.
Mambo ni tofauti. Mwalimu.